Na tumekutafuta, lengo ni kufahamu jana mliondoka nchini hapa na bila shaka mmefika salama wasalimini.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tunisia, na hapa tupo kwenye mji wa Sousse. Huu mji ni upo nje kidogo ya mji ulipokuwa mji mkuu wa Tunis, mwendo wa takribani kama masaa 2 hivi kwa kutumia barabara kwa maana ya basi. Kwa hiyo tumefika huku na baada ya mapumziko mafupi hivi ninavyozungumza na wewe, timu ipo kwenye uwanja wa mazoezi hapa kwa ajili ya kufanya recovery kidogo, kujiandaa na session za kesho.
Ali, mapokezi yapoje? Mapokezi yapoje? Yana usalama ndani yake ama kuna figisu figisu yoyote?
Mapokezi yako salama kabisa, hatujapata purukushani yoyote. Uwanja wa ndege wa Tunis pale tuliposhuka, wenyeji wetu tulikutana na logistic officer wa Club Africain ambaye alitupokea vizuri na akatupa ushirikiano pale wa kuhakikisha tunatoka mapema pale airport kwa logistic za visa na kila kitu. Kwa hiyo kwa maana ya ushirikiano ambao tumeupata airport ni ushirikiano rafiki, hapakuwa na bughudha yoyote, labda pengine kwa sababu tumekuja mji tofauti na Club Africain walipo, pia tusubiri tukirudi huku tarehe 7 mambo yatakavyokuwa, lakini kwa huku tulipokuja Sousse mambo ni shwari kabisa, hakuna purukushani yoyote, tuko salama na tunaendelea mazoezi vizuri.
Na safari ya kuanzia jana mpaka leo haijazalisha mgonjwa yoyote kwa maana ya upande wa wachezaji, manake safari hizi tunazijua hali ya hewa katika namna moja ama nyingine.
Hapana, hatujapata tatizo lolote labda la kiafya kwenye safari yetu, japo safari ndefu kwa jiografia ya Afrika. Unafahamu ili ufike Tunisia lazima kwanza uende Dubai, alafu ndio uunge masaa mengine 7 kutokea Dubai kuja hapa Tunisia. Kwa hiyo safari ni ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata changamoto yoyote ya kiafya kwa mchezaji yoyote, kikosi kiko salama. Changamoto ambayo tunaiona hapa ni mabadiliko ya hali ya hewa. Baridi ni kali sana kwa muda huu hapa Tunisia. Kwa naangalia hapo simu yangu naona ni nyuzi joto 15. Kwa hiyo kwa mazingira ya Dar es Salaam, alafu ghafla kubadilisha na kuja kwenye nyuzi joto 15, bila shaka changamoto ya hali ya hewa kwa maana ya baridi ndio ambayo imekuwa ikileta shida kidogo kwa baadhi ya watu hapa. Kila kiongozi ukimtazama hapa amejiweka kwenye sweta zito, lakini wachezaji wana morali na nimezungumza nao baadhi hapa, wameniambia hii ndio moment nzuri ya wao kucheza mpira kwa sababu hali ya hewa itawaruhusu kukimbia kilomita nyingi uwanjani bila kuchoka.
Ndio. Naam, ni kushukuru sana Ali Kamwe kuungana nasi live hapa kupitia mahakama ya michezo ya Wasafi FM. Niwatakie kila laheri na tutazungumza mengi na mengine mengi kuelekea mchezo huo.
Shukrani sana Pomka.
Swadakta. Bwana, tumemsikia.